Kwenye ile state of hypnosis, hypnosis, hypnosis. Na hiyo inakuja kwenye kama ulivyoongea vizuri kwamba hiyo ndio inatuleta tuje hapa kwenye neurodiversity, japokuwa bado ni controversial, but ndio ukweli wenyewe, ukweli wenyewe, ukweli wenyewe kwamba tunapoangalia ile functionality ya ubongo na cognition zake ni kwamba sasa nitasema mambo watasema kama natukana, yani kikawaida kabisa tukiyasema kihalisia, sisi wa Tanzania almost wote tuna disabilities ya ubongo, ya neurons, lakini sasa hii disabilities inatokana na nini? Na zile societal barriers ambazo tumeweza kuzipewa. Si necessarily kwamba hiyo ni disability ambayo tumepata kwa sababu tumezinherit kokote kule, ni kwa sababu tu yani society barrier au society zile norms ambazo tungeweza kuzipata hatukuzipata. Badala yake kuna mtu ambaye ametupeleka kwenye ile state of hypnosis, hypnosis. Nafikiri wewe mwenyewe uligusia, sijui ilikuwa wewe, si alikuwa nani aliposema kwamba ile kitu nafikiri hata nani aligusia, actually ilikuwa Zanzibar aliyesema hivyo kwamba ile kitu ambayo kila siku tangu watoto wakiwa wadogo wanasikia wakubwa wakisema zidumu fikra za mwenyekiti wa chama, zidumu na zitaendelea kudumu, kidumu cha mapinduzi kidumu na kitaendelea kudumu. Lazima uelewe sasa pale ule ubongo, zile neurons zinapokuwa zina function, kwa sababu lazima kwamba sisi tuna neuron diversity, sisi wanadamu kama tulivyo tu katika tunapokuja kwenye neurons tuna diversity kubwa sana, yani hatuko, si nisemeje, hatuko, yani tuna tofauti, yani tuna tofauti katika neurons zetu jinsi ambazo zikacheza. Sasa unapopata mtu akaja akakuondolea ule uwezo wa wewe kutake charge of your own destiny, akaanza kukuambia vitu ambavyo labda yeye anafikiri ndio muhimu na ungeweza kuvipata, tayari zile neurons zako zinaanza kumkubali yule mtu. Sasa pale actually unakuwa na disability, lakini ambayo imesababishwa na zile barriers ambazo ni za kijamii, za kijamii, za kijamii. Sasa kwa mfano niseme hivi kwamba watu wazima wanaambiwa kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi, nasema kidumu na kitaendelea kudumu. Emfikiria sasa, mimi ni mtoto pale wa shule, naona watu wazima kabisa, au hata jeshi lilikuwa inafanya hivyo kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu na kitaendelea kudumu, zidumu fikra za mwenyekiti wa chama, zidumu na zitaendelea kudumu, kudumu, kudumu. Haya maneno ni muhimu kweli kweli pale unapokuja kwenye neurodiversity, kwamba tayari society inaanza mimi kunicoerce, kuniambia kwamba somehow huyu mwenyekiti wa chama fikra zake siku zote zitadumu. Hebu angalia, mimi ni mtoto wa darasa la kwanza labda au chekechea, namuona kabisa baba yangu anasema zidumu fikra za mwenyekiti wa chama na zidumu na zitaendelea. Hilo neno zitaendelea ndo baya lilotumiza. Zidumu na zitaendelea kudumu, haina mwisho, haina mwisho, haina mwisho, haina mwisho. Kwamba sasa wanaanza kutuchezea wanavyotaka wewe, yani kwamba hatuwezi tukasimama wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo obviously ni kwamba hatuwezi mtu akasema wa watu wanasimamia nini au wana uwezo wa ku critical thinking, kwa sababu hilo ndo tatizo la Tanzania. Tulijikuta kwamba ile critical thinking iliondolewa out of us, kwa tukajikuta tuko kwenye state ya hypnosis ambapo hatutabelieve kabisa kwamba tunafuata nini na tunajua nini. Absolutely tukawa tuna disability ambayo sasa ndio imetufanya sisi, hiyo disability ndio ambayo tuna kwamba ndio hapo tunakuja tunaita kama ni neurodiverse. Ni controversial, lakini inajaribu kutenganisha kwamba disability sio necessarily ile ambayo unaona kwamba labda umeirithi au kwamba ni physical kabisa, ni ya medical, ni medical pathological. Hapana, ni kwamba unaweza ukaipata simply kwa sababu tu ya society yako ambayo unaishi, mazingira yako pale yakakuweka kwenye level ambayo actually utajikuta una disability bila wewe hata kujua. Sasa hapo ndo sisi tulipo, na ndio maana nikasema ili swala lako ni gumu kweli kweli, na ningependa tuwe tunaliendeleza, labda watu watakuja kujua tuko pabaya kweli kweli kama nchi, kama nchi.
'Cause all I ever have, redemption songs, Redemption songs.